Mkoa wetu wa Kigoma tuna wajasiriamali wengi sana kwenye level ya umachinga, mamalishe na wajasiriamali wengine wengi tu ambao kimsingi siku chache zilizopita kuna vitambulisho vilikuwa vinatolewa na manispaa, kama nitakuwa niko sawa sawa, manispaa ndio ilikuwa inatoa hivi vitambulisho kwa ajili ya hawa wamachinga na hawa wajasiriamali wengine wadogo wadogo. Ambako kulisha kuingia kwenye huo mgongano pia, vipi sisi tunalipa kodi TRA? Ah bwana, sisi tunalipa manispaa, tulipe TRA na mambo mengine kama hayo. Hawa wajasiriamali machinga, mamalishe wanatambuliwa na TRA sasa hivi?
Na tunawatambua, lakini mwaka huu kwa mabadiliko yaliyofanyika, ile namna ya kuwatambua imebadilika kidogo, kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 23 cha sheria yetu ya usimamizi wa kodi tulikuwa tunawatambua hawa kama wafanyabiashara wadogo, lakini wakati huo huo walikuwa wanatumia vile vitambulisho vilikuwa vinaitwa vitambulisho vya Magufuli, vitambulisho vya mjasiriamali.
Mm. Okay. Mm. Mm, mm, mm. Mm.
Kwa mabadiliko haya sasa, hivi vitambulisho TRA haivitambui tena. Kwa maana hiyo tumeviondoa.
Okay.
Tumeviondoa vitambulisho hivi. Tunataka kila mfanyabiashara wetu atambuliwe kwa TIN number. Akiwa mdogo atakuwa na TIN number yake, akiwa mkubwa atakuwa na TIN number yake. Sasa kulipa au kutokulipa kodi kunategemeana tu na kipato chake. Wale wote ambao vipato vyao, yani mauzo au Kiingereza sema turnover yake kwa mwaka haizidi milioni 4, huyo ndiye mdogo, huyo ndio mdogo.
Mm.
Kwa hiyo atakuwa na tini sawa na yule mkubwa, lakini yeye tutamtambua ni mdogo kwa sababu ya mzunguko wake ni mdogo.
Mdogo.
Sasa anakuwa mdogo kwenye kundi gani? Ule wajibu wa kumtambua udogo wake tumeziachia mamlaka zinazohusika kuwatambua. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, serikali zetu za mitaa, halmashauri hizi zinatambua makundi fulani fulani ya wafanyabiashara wadogo, na wako wengine wanatambuliwa na TAMISEMI, wako wengine wanatambuliwa na Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia SIDO.
Mm. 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 Mm.
Sasa makundi hayo yote yakishatambuliwa huko, wanakuja sasa TRA wakiwa na leseni walizopewa huko kwenye hizo taasisi za kuwatambua.
Mm.
Kwa hiyo jukumu la kuwatambua tumeziachia hizo taasisi nyingine. Wanapokuja kwetu tunafanya mambo mawili tu. La kwanza tunawapa TIN number.
Okay.
La pili tunapima sasa ukweli wa mitaji yao. Tunawafanyia assessment kwamba huyu je, hayo mauzo yake hayazidi milioni 4?
Mm. Mm.
Kama yanazidi, pamoja na kwamba ana leseni yake ametoka nayo kwa halmashauri, tunaambia bwana, hapana, wewe bwana utalipa kodi kulingana na kipato chako.
Mm.
Lakini kama ni chini ya milioni 4, tunaambia kweli wewe ni mdogo, unastahili kupata msamaha wa kodi ya mapato kwa mujibu wa sheria za nchi.
Mm.
Kwa hivyo tumewaachia watambuliwe na taasisi zinazohusika kwa mujibu wa sheria za nchi.
Mm.
Wanapokuja kwetu sisi tunawapima tu kwa uwezo wao kwa vigezo vyetu vya sheria ya kodi ya mapato.